Kuturejesha, ingawaje kuna prophecy ambayo ilikuwa imetoka, na hiyo prophecy iliongea kuhusu hii ugonjwa ya COVID-19 ikimalizika vile kutaendelea, na ninaona ni kama imeanza kutimia. Ni ya kwamba kuna watu ambao hawatarudi kwa kanisa, walikuwa warudi na hawatarudi. Bwana asifiwe sana. Walikuwa washirika wenu na wengine mliwaona wako na nguvu sana, wanaweza kuendelea, lakini hawatarudi. Bwana asifiwe. Halafu Mungu akasema ataleta watu wengine wageni sana kwa kanisa ambaye hamkuwa mnawaona. Halafu kuna jambo ambalo aliongea akasema ya kwamba atalete revival kubwa kubwa sana. Kwa hivyo tunangojea hiyo revival, na mimi naomba Mungu anifanye mmoja wa ma revivalist, nisiachwe nyuma. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo revival ikikuja, unajua wakati kama huu kuko na mambo mengi, kuko na dhambi nyingi, kuko na kuchoka kwingi, kuna mambo mengi. Dunia imeharibika sana jameni, imeharibika. Imeharibika kwa watoto, kwa wamama. Zile story nimesikia leo, nimesikia kwa masikio yangu ni nyingi kuhusu familia, kuhusu watu wa Kristo, watu ambao hawajaokoka. Yesu akirudi saa hii jameni, akirudi saa hii, sio watu wengi wanaweza kuingia jameni. Hata ukijiangalia huwezi kosa ka contamination kidogo kwa maisha yako, ni vile husemi. Kuna mtu hajakosa ka contamination kidogo, ka uchafu kidogo anaona, ka kitu kameingia wakati huo, ka vita kameingia mahali, mambo ya kutosameheana mahali imeingia hivi. Si umeona mambo hayo yote? Kama iko hiyo, tunahitaji revival. Ndio Mungu aturevive, atutakase tena na tuwe wa kurithi ufalme. Bwana asifiwe. Na ninaomba wakati huo ufike kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo siongei mambo ya kiroho sana, lakini ni ya kiroho tu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati unaweza kuhubiri mambo ushindwe utaitaja wapi kwa kiroho, lakini ni ya kiroho tu. Wacha tuingie Psalms 39 tusome verse 4 na Psalms 39 verse 4. Ningependa tusome hiyo mistari kadhaa hapo, verse 4 and 5. Inasema verse 4 ya Kiingereza, Psalms 39 inasema, Lord, make me to know mine end and the measure of my days, what it is, that I may know how frail I am. Behold, thou hast made my days as an handbreadth, and mine age is as nothing before thee. Verily, every man at his best state is altogether vanity. Yani, hii Biblia imeongea habari ya utupu, yani bure, kuwa bure. Na inasema kila mtu, yani huyu mtu aliandika Zaburi akasema, Mungu unisaidie kujua siku zangu. Kwa nini hakusema kujua miaka yake? Kwa sababu tukiongea kuhusu miaka inatudanganya sana. Inatudanganya sana. Hey, akona miaka mingi. Hey, huyo ni mzee. Hey, huyo. Lakini ukihesabiwa siku utakuta hakuna siku umeishi. Bwana asifiwe. Hakuna siku umeishi. Mwanadamu siku zake ni chache sana katika dunia. Ni chache sana. Chache.
Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa na miaka 100 ako na siku ngapi? Hebu hesabu miaka 100 times 365 inakuja 36,500. Hizo ndizo siku ameishi. Yule mnaonanga ako na mvi anatembea hivi. 36,500 days. Hiyo ndio miaka. Bwana asifiwe sana. Miaka ile Daudi alisema ati ni miaka 70, sasa akipitisha hapo ni miaka ya Baksis. Miaka 70 times 365. Hizo ni siku ngapi? 22,000. Mtieke madhafu. Fanyeni mahesabu. Utaona ya kwamba mwanadamu hana siku. Wewe ndio unaonanga uko na miaka. Sasa how old are you? How old are you? Hebu hesabu hiyo miaka yako times 365 utuambie uko na siku ngapi? Bwana asifiwe. Hebu hesabu, hesabu, hesabu. Uone uikarite matuko maigana thĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Daudi aseme nisaidie kuhesabu siku zangu? Nigetha wibange, ndio ujipange. Kwa sababu ukikosa kujipanga utadanganywa na hii miaka vile inaendelea. Utadanganywa na mambo vile inaendelea. Utadanganywa, utadanganywa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mwanadamu akihesabu miaka yake atakosa kuelewa ya kwamba Mungu hahesabu na miaka, anahesabu na masiku. Mungu hahesabu siku za miaka yako na miaka, anahesabu na siku. Amen. Kwa sababu ile siku mtu anapeangwa ni ya leo. Today. Hata 2 Corinthians chapter 6 verse 2 inasema today, leo hii ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Today, not tomorrow. But remember that today ndio inatengeneza tomorrow. Bwana asifiwe sana. Usisahau ya kwamba there is always a tomorrow. Na hakuna wakati tomorrow itaisha. Hata tukienda mbinguni there will always be a tomorrow. Kwa sababu Biblia inasema tutaishi sio miaka, ni siku ambazo hazina mwisho. Mungu hahesabu mambo yake na miaka, anahesabu na masiku. Amen. Kwa hivyo wakati tunafikiria, ufikirie jambo lile unafanya today. Remember that there is always a tomorrow. Na kile unafanya leo kinatengeneza your tomorrow. Kama leo hautakuwa successful, your tomorrow will not be successful. Amen. Sasa siku ya leo kumetangazwa jambo hapa. Deacon amelete ujumbe. Amelete ujumbe ya kwamba ameona uwanja pande hii ya chini mahali. Umepiga makofi. Hii uwanja, mnafikiria kuna uwanja utatoka mbinguni ushuke hapa ukuje hapa? Mwathani agocwo. Hakuna wakati uwanja utatoka mbinguni ushuke, hapana. Ni sasa hili kanisa ndio limetabiriwa, mmepewa unabii. Mketi chini mufikirie hiyo uwanja itakujaje mikononi mwetu. Macio nĩmo metagwo mathabu, tondu mbinguni, kazi ya mbinguni ni ya mahesabu. Bwana asifiwe sana. Daudi alijua siri yake, akajua siri ya Mungu ni ya mahesabu, na akamwambia unisaidie kujua hesabu ya siku zangu. Mwathani agocwo. Ujue siku ya leo sio wewe peke yake, kuna kanisa zingine zimeletewa maujumbe kama hayo, lakini walifanya nini kuhakikisha hiyo uwanja umekuja mikononi mwao? Hiyo ndio siri. Hesabu, fanya mahesabu, kwa sababu this is the time of grace. Na hii grace ni ya kununua uwanja wenu. Kama hamutanunua wakati huu, muniambie mtanunua wakati gani tena? Mumeletewa mambo, mfanye mahesabu na nyinyi. Msipoteze dakika hata moja katika jambo hilo limetabiriwa hapa.
Mkipoteza mjue mtakaa kama wengine ambao walipoteza. Amen. No nginya muikare thĩ rĩu mwĩcirie nĩ twerwo kwĩna kĩwanja kĩna haha kĩanda gĩkũgũrwo naki, tanunuliwa na nini? Bwana asifiwe sana. Alafu sasa uanze kutoa fedha zako, kwa sababu ya leo ni kali kidogo, lakini ni vizuri iwe kali kidogo. Bwana asifiwe sana. Mambo yale umefanya katika Bwana na fedha zako, hiyo ndio itahesabika mbinguni. Acha ile umekula. Hizi umekula na tumbo yako sasa, hiyo ni Biblia inasema mambo mawili, inasema jambo moja ya kwamba tumbo ni kwa chakula na chakula ni kwa tumbo, na yote Mungu atamaliza, tumbo na chakula zote zitamalizwa. Kwa hivyo kile umekula na tumbo, hizo zote zitamalizwa pamoja, lakini kile umetoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, hiyo ndio itahesabika mbinguni. Amen. Kwa sababu unajua shida ile tuko nayo ni kwamba Wakristo tumeokoka, tukaokoka 100%, tumekuwa holier than thou, tumekuwa sasa hakuna jambo lingine, ni Biguni Express. Sasa hii mambo ya Biguni Express haitusaidii kwa sababu tuko na shida, tuko na mahitaji yetu. Sisi ni wanadamu, tunatembea katika dunia hii na tunatembea kama si watu wa dunia hii. Lazima urudishe mawazo yako hapa duniani, ufanye kazi ambayo unafaa kufanya hapa, ndio kitambo uende mbinguni uwe umekamilisha kazi yako hapa. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu mmoja alikuta kale kasiafu. Unajua siafu? Kale kaanti kakakuta kamebeba kipisi kikubwa ya chakula. Hiyo pisi kubwa ya chakula kanajaribu kusukuma, hakawezi, kanajaribu, kanashindwa. Huyo mtu akafuata mpaka mahali shimo ya hiyo ant iko, akafuata mpaka akafika, akaona ni mahali parefu sana. Ni sehemu ndefu, sasa itabidi asukume hii ipeleke pale. Sasa akasema nitasaidia hii mdudu namna gani? Nitamsaidia kwa njia gani? Ndio sasa nihakikishe amefikisha hii chakula mpaka kwa shimo yake. Nitamsaidia namna gani? Maana nikimshika kwa mikono yangu nitaharibu already, nitaua, nitakuwa nimeua, nitakuwa nimefinya, sitakuwa nimesaidia, nitafanya nini? What do I do? Bwana asifiwe sana. Akaangalia akaona kamejisumbua sana mpaka akaita Mungu, oh God, can you help me on how to help this ant? Bwana asifiwe sana. Alisikia sauti imetoka mbinguni, akamwambia kama unataka kusaidia hiyo mdudu lazima ufanyike kama huo mdudu ndio umsaidie, otherwise ukiwa na umutu huwezi kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unataka tukae kama hatuko duniani, tuko mbinguni, ili hali mambo ya duniani inatuhitaji. Lazima urudie mambo yale uliacha nyuma. Lazima Wakristo warudie mambo yale waliacha nyuma, kwa sababu waliacha mambo nyuma wakaenda na uugu sana. Na by the way, unajua mtu mambo ya wokovu, unajua mambo ya wokovu inakuanga percentage gani? Mambo yote inaitwa ya spiritual, ya kiroho, ya wokovu, ya kanisa, yote ni 20%. 20%. Na inaongezwa na kitu kimoja tu, inaingia 30%. 30% ni fungu la 10 ndio inafanyanga sasa iwe 30%. Fungu la 10 ndio ina occupy a bigger space. Bwana asifiwe sana. Lakini hii mambo ingine, maombi, hiyo zingine zote 20%. Kujitoa kwa Mungu, kujitoa kwa kanisa 20%. Zinaingia 30% kwa sababu ya your tithing, because your tithing is needed. Hiyo ndio inahitajika sana kuliko vitu zingine zote. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa hii mambo ingine yote ni social, vile ulikaa na wanadamu, na hiyo ndio account ambayo kubwa tutapeana mbinguni. The account ile kubwa, sio ya hiyo ya kiroho imeshughulikiwa. By the way, wewe Biblia inasema huwezi kununua wokovu wako. Ulinunuliwa kwa dhamana na Yesu Kristo, ukachaguliwa, ukaletwa karibu, ukafanywa mwenye haki. You are justified.
Hakuna kitu unaweza kununua kwa pesa zako. Hakuna wokovu unaweza kununua kwa pesa zako. Hakuna kitu unaweza kununua cha mbinguni na wokovu. Ni kitu kimetayarishwa. Ile kazi unafaa kufanya ya kiroho is just believing in your God. Ukae ukiwa msafi, kaa ukiwa mtakatifu, kaa kulingana na mwito wako. Hiyo ni jambo rahisi. Amen. Ile jambo lingine unafaa kufanya ni ile kazi unafanyanga. Sasa na ndio utaitishwa account kubwa. The account ile utaitishwa kubwa ni hizo zingine. Wachana na 30%, hizo zingine 90% ndizo utaitishwa. Percentage moja ni ya vile ulikaa na neighbors wako. Biblia inasema namna gani? Love your neighbor as you love yourself. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba neighbor wako ni wa muhimu sana katika maisha. Ukikosa kumpenda neighbor yako, vile mnadiru na neighbor yako, you'll give an account in heaven. Bwana asifiwe. Kama mmechokozana na maneighbors, itakuwa vigumu sana kuingia pale, kwa sababu utaitishwa an account ama upewe percentage kidogo. Unajua kuna watu watakuwa na percentage kidogo sana mpaka wataaibika kukaa mbinguni. Unaulizwa, hii ndio ulipata tu duniani? The achievement ya mambo yote umepewa ni hii. Bwana asifiwe sana. Na by the way, unafaa kujiangalia vizuri, kwa sababu ukijijua wewe si kitu. Unajua kuna mahali Daudi alifika akasema, lakini mimi Bwana kwako mimi ni mdudu. I'm just but a worm, a worm. Kagunyu. Ikiwa niye ndi kagunyu. Alisema hivyo kwa sababu gani? Alitaka kuondoa mambo yote. Alitaka kuondoa mauchungu yote. Akataka kuondoa kujipenda. Akakosa, Bwana asifiwe sana. Akaondoa mambo yale yanajua. Akaondoa fedha zake. Akaondoa upresidenti wake na ukuu wake, yote ikaisha. Akasema I'm just but a worm. Alinyenyekea kwa sababu gani? Maana alitaka ufalme wa mbinguni upatikane ama upate nafasi ndani ya maisha yake. Amen. Hapa akasema nisaidie kuhesabu siku zangu. Ni vizuri ujipange katika maisha. Jipange vizuri. Amen. Ujipange katika maisha. Panga mambo yako. Sasa saa hii ujue jambo moja. There is always a tomorrow. Hiyo usisahau, there is always a tomorrow. Zile pesa umetumia kwa nyumba ya Mungu zitahesabika mahali. Zikihesabika mahali, utashangaa sana kukuta ya kwamba kuna watu wako na fedha lakini wagetumia hizo wapate pointi nyingi kwa nyumba ya Mungu, wapate pointi nyingi, lakini hawakufanya hivyo. Utawakuta wengine walipuuza maneno, walipuuza tithes, wakapuuza kujenga, wakapuuza mambo hayo mengine ambayo yalihitajika. Sasa utafika mbinguni na unajua shida ni hii moja tu. Unajua ile mambo yote mwanadamu anafanyanga, yote yote yote. Ukiona mtu anaamka saa 10 anaenda kazini, anarudi saa 4 za usiku nyumbani, ni kwa sababu ya kitu kimoja tu, tumbo yake, the stomach only. Because the moment you die, unaachanga vitu yako ikikuliwa na watu ambaye hujui, watu ambaye hujawahi kuwajua. Na by the way, mtu mmoja alikufa mahali ninajua. Alikuwa mtu tajiri sana, tajiri sana. Fedha zake zote zilikuwa zinaelekezwa kwa bank zote, lakini when he died hakungekuwa na access hata moja ya fedha zake, access hata moja, hata watoto hawangeweza kuwa na access ya banki yake. Unajua ni nini kilifanyika? Watu walikutanika, wewe na mwingine na mimi na mwingine, tukakusanyika hapa, tukaform kamiti, tutoe saduku, tutoe vitu hizo zingine, tumuzike kwanza, hawa wengine washughulike mambo ya banki kubadilisha signatory na whatever, ndio wawe na access ya fedha zake. Huyo mtu alikuwa tajiri, lakini hakuzikwa na pesa zake. Vizuri, wakati mwingine tunafikiria unaweza kuwa tajiri lakini usizikwe na pesa zako, uzikwe na watu wengine. Mwakira Mwathani agocwo.
Ni vizuri wakati mwingine ufikirie hizi fedha zote unatafutaga ni za nini? Hii kitu unatafutaga ni ya nini? Ni ya nini? Na Mungu akikubariki, hebu nikwambie jambo moja, nikwambie siri moja. Huyu Mungu ndiye Mungu ameita wana wa Israeli akawaambia, muende kwa Wamisri, muwaombe sahani na vikombe vya dhahabu na vitu vyote na vijiko, kitu chochote utatumia kwa Pasaka, iwe ni ya dhahabu, beseni za dhahabu, kila kitu za dhahabu. Bwana asifiwe sana. Wakakusanya na wakaambiwa hamutarudisha, msirudishe siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo sasa usiku ule, si ulikuwa usiku wa Pasaka? Mungu akasababisha kuwe na kifo. Misri yote kuwe na ma firstborns wote wakufe. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa katika lile jambo wa Misri kuamka asubuhi wakakuta firstborn wote wamekufa. Si wameanza kulia? Kuna mtu atakumbuka sahani yake ya dhahabu? Kuna mtu atakumbuka kijiko yake alipeana? Walisema hawa Waisraeli waondoke, wametuletea shida. They have troubled us. Let them go. Let them go. Mpaka mfalme mwenyewe akasema waende. Nao walikuwa wamejitayarisha, vitu vyao walikuwa wamepaki, ni kuondoka bio bio. Bwana asifiwe sana. Zilikuwa za nini? Dhahabu ilikuwa ya nini? Fedha ilikuwa ya nini? Ni kwa sababu Mungu alijua tukivuka pande ile hapo mbele nitazihitaji. Bwana asifiwe sana. Soma 25 ya Exodus, utakuta hapo Mungu akidodome. Soma hapo. Soma 25 ya Exodus. Bwana asifiwe sana. Soma hapo. Kiunjio yakwa gĩtirĩ na thimu ũmũthĩ, mũtigatinde mũkĩũria thimu nĩ ĩrĩkũ. Haina thimu. Na kujanga vile mnaisikia, sawa? Exodus 25 verse 1 inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Unasikia? Watu wangu wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Kwa hivyo sadaka zile tunatoanga ni za mtu anajitolea kihiari, sio kusukumwa, ni vile unataka. Lakini akapeana condition. Alipeana condition. Bwana asifiwe sana. Akasema mstari wa 3 inasema, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii dhahabu. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Niki tonea mahete kuria. Alikuwa amewapa dhahabu ya bure. Bwana asifiwe sana. Alikuwa amewapa bakuli za dhahabu, amewapa nini, beseni za dhahabu, amewapa vijiko za dhahabu, amewapa kila kitu ya dhahabu. Kwa hiyo alianza na nini? Dhahabu, tondu nicio ndamuheire kuria mume nacio. Bwana asifiwe sana. Hii pesa zako unakusanya kwa wingi ni kwa sababu Mungu anazihitaji hapo mbele. Mwathani agocwo. Ũngĩkona nĩ wacokanĩrĩria tũingĩ, ũmenye Ngai nĩ aracienda na hau mbere. Amen. Asifiwe Bwana. Ukisikia Mungu anasema ni wakati wa kununua uwanja, it is because kuna watu wametayarisha wanunue huo uwanja. Mwathani agocwo. Wengine hawako hapa lakini wamekusanya mahali pengine. Amen. Wengine wako mbali sana lakini wamekusanya kwa sababu ya kazi hii. Na nyinyi ndio mtawaita, muwatafute, muwalete kwa sababu ya kazi hii. Amen. Na nyinyi wengine mmekusanya, mmeziweka mahali ikiokire ile ũguo cianjie gũka rĩu nĩ twatangatha, cianze kukuja katika jina la Yesu. Watu waanze kuzitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ni ati ũngĩ tũrenda. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ile kazi umefanya kwa nyumba ya Mungu ndio itakufaidi. Amen. Mwathani agocwo. Kwa account rĩu. Wacha nisirefushe ibada, hata tumeambiwa tusirefushe ibada sana, lakini umuthi kwina mugeni mutigatinde mukimaka. Haya. Akaunti yako ile utapeana ni ya vile ulikaa na wanadamu. Hii ni akaunti ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Vile umekaa na Wakristo wenzako, vile umekaa na neighbors wako, hiyo itaulizwa mbinguni. Amen. Kama kuna mtu hamuongeleshani jameni, hii itakuwa vigumu sana. Imekuondolea marks kiasi fulani.
Mbinguni. Imekuondolea marks. Wengine wamebarikiwa sana, hawatakagi kuona watu wa familia yao. Kwanza nilisikia mtu mwingine amesema mimi sitakagi kwa Kikuyu ndiendaga kurangarangwo ni andu a family itu, ni nyendaga manjikare haraya. Yaani unataka watu wa familia yenu wakae mbali, wasikukanyange kanyange. Yo. Ndakugeithia. Account utapeana mbinguni, uulizwe ulikaa aje na watu wenu. Unajua kuna mtu anabariki yangu akiwa peke yake kwa familia ndio asaidie hawa wengine. Bwana asifiwe sana. Hiyo utaulizwa kwa sababu hiyo utajiri ulipewa. Unafikiria hawa watu ni mikono walikuwa wamekatwa? Bwana asifiwe sana. Si walikuwa wanajaribu wakashindwa? Wewe ni Mungu ulisalimia mbinguni ukamletea mkono akakuletea. Si ulikuwa Bwana asifiwe sana. Si hata wewe uliamka asubuhi tu ukaanza kuona pesa zinaanza kukuja. Mwathani agocwo. Hiyo ndio siri kubwa. Unafaa kukaa na mwanadamu vizuri. Amen. Vile unarelate na watoto wako na nyumba yako. Hii ni ya muhimu sana. Unajua kuna mtu akiingia kwa nyumba hivi anakuanga ni kama nyati imeingia kwa nyumba. Utasikia tu pumzi mpaka unasikia hapo huwezi kukaribia that environment. Inahitaji uwe serious. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kama wewe unakuanga aina hiyo, unajua mtu ameumbwa kwa mambo mawili. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza, lazima uwe social kwa watu wote. Amen. Social kwa watu wote. Social kwa watu wa nyumba yako. Amen. Bwana asifiwe sana. Wewe ukinikuta nikicheka na watoto wangu, huwezi kufikiria ni watoto wangu. Amen. Kwa sababu tunakuanga free. Tunakuanga free. Amen. Asifiwe Bwana. Mpaka wanakujanga wananiambia fulani, dadi fulani alikuwa ananichokoza. Tutamwambia nini? Ukifika mahali ambapo msichana anakuambia fulani alikuwa ananichokoza, tutamwambia nini? Si unaona amefika mahali hakuogopi tena? Na hiyo ndio jambo. Bwana asifiwe sana. Lazima uwe social kwa watu, uwe social kwa watu wale mnaishi na wao, uwe social kwa watu wale ambao uko nao kwa nyumba. Amen. Mwathani agocwo. Ucoke utuike murata, ufanyike rafiki wa familia yako. Unajua kuna watu wanakuaga serious, tumeokoka zote tunaenda mbinguni, mbinguni, mbinguni na ni mbinguni. Mwathani agocwo. Te muthuri akuhutia uguo agakwira he, ukamuria no eherie ũrimũ hau. Yaani unamwambia aondoe ujinga na ni kuchezesha, anachezesha wewe. Unamwambia aondoe ujinga kwa sababu tumeokoka, ni holier than thou. Sisi ni watu wa Heaven Express. Nafaa kubadilisha hii nyuso zenu. Mnakuaga serious kwa nyumba. Ati mzee ameingia, chai ndio hiyo. Mambo yote ni chai, chakula. Mambo yote ni kusafu, kumaliza kuosha maguo huko, kufanya hivi vile ingine. Mzee anakaa hapo, amekaa peke yake hapo mpaka anaangalia ni magazeti tu anaperusa perusa, anaangalia news, anaangalia nini, akigojea sasa umalize kuosha nguo huo malizi. Ukimaliza kuosha nguo unaingia kwa masufuria ilikuwa imebaki hapo ya maugali yani mpaka akiangalia sasa anashindwa, who is my companion? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Asifiwe Bwana. Unafaa uwe hapo, unakaa hapo mpaka anashindwa namna gani? Mwathani agocwo. Kana muthondeke gati kamwe mugianagire hau inyueri. Gati kamwe. Tinda tindika maguru nawe tinda tindika hau. Bwana asifiwe sana. Hii sasa wakati mwingine unakaanga kama ni mzee akiingia ni tataribo yaingira nyumba, kuna kuongea. Kiongea ni salamu tu mikono hivi, alafu anaketi chini. Naletewa chai hata haulizwi watinda atia. Yaani sasa unakuta huyu mtu hana raha, hana raha. Umewahi kukuta mtu ambaye hana raha kwake nyumbani? Lazima ufikirie wewe. Bwana asifiwe sana. Kaimtarauga ameni. Lazima ufikirie kwako anakaa aje. Bwana asifiwe sana. Lazima ufanyike afraid. Afraid. Hii ndio tumekosa sana. Tumekuwa housewife, Tumekuwa mahusbands, lakini sasa kuwa afraid hatufanyiki, haufanyiki afraid. Bwana asifiwe sana. Unakuta Mwathani agocwo ati mzee akitaka kucheka labda atoke nje akakuta watu wengine ambaye wanaongeaga kule wacheke. Mama akitaka kucheka naenda kutafuta watu wengine wacheke na wao, lakini si kwa nyumba. Akiingia sasa unashindwa huyu mtu. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Unajua nimechunguza Facebook na WhatsApp nyingi, onawe ukiri kuo. Mwathani agocwo. Unakuta watu zile jokes wanaongeaga kwa WhatsApp na Facebook. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wengine wako nje ni nyingi sana, lakini ikifika kwa nyumba nginya ndũngĩikĩria mũndũ ka message ga kũmwĩra you are very cute. Bwana asifiwe sana. Hata kumwambia wewe uko sawa, uko sawa. Mũndũ eragwo nĩ andũ arĩa angĩ uko sawa. Na sasa ndio umeona kwa Facebook watu wengi wameleta ma profile kila siku kubadilisha profile. Kila siku profile imechange profile, profile picture, profile picture. Ndio aambiwe cute, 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 uko supu, uko poa, uko sawa, sawa sana, yani tondu kiu nikio agaga kuigua gwake nyũmba. Mwathani agocwo. Na mundu always anatakanga kusifiwa. Hakuna mtu hataki kusifiwa. Gutirĩ mundu utendete kugathĩrĩrio. Mwathani agocwo. Kuna mtu hataki kusifiwa. Sasa wewe ukinyamaza hapo ukose kumsifu, kuna watu watamsifu nje. Na ũrĩa kuga nĩ gwathũkire, ngoma ici nĩ cianjĩrĩirie gũka, ngoma ici, ngoma. Na ti ngoma. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mtu yeyote mwanadamu anataka kusifiwa. Mwathani agocwo. Nini kaĩ waimĩra atĩa? Ũguo. Akorwo ndũrenda igua ũguo mwĩre kĩa mbere, icio ingĩ ndekũigua na kũu nja tondũ nĩ ũmwĩrire rĩa mbere. Lakini sasa ukikosa kumwambia, aambiwe, hey, we, kaĩ ũmũthĩ wacomoka atĩa? We, ai, ndĩkuo, yeah. Hey, hey, sikia hako. Na rũciũ nĩ akenda kũgera ho rĩngĩ nĩgetha igue rĩa reri. Tapitia hapo kesho. Nasikia hiyo. Bwana asifiwe sana. You must be social in your houses. Mwathani agocwo. Tigagai kũgathĩrĩria andũ ene na mũtigathagĩrĩria anyu. Gathĩrĩriai ciana cianyu. Tigagai kũgathĩrĩria ciana ciene. Unajua mtoto wa fulani na unanga ni mzuri sana, na wako je? Ketisha watoto wenu chini, mwambie wewe mtoto ni mzuri sana. Ni ungenagiria hana pati iria ingĩ ciothe ona wathũka rĩ, hapa hii pati mnanipendezaga sana hii. Hii. Na nitakununulia kakitu hii sehemu hii, hii pati hii. Bwana asifiwe sana. No ti kumwĩraga we nyonaga ũhana ngoma theri gũkũ gwakwa nĩwe nyonaga mũru biũ. We ũcio ekũnyua bangi na nĩ ekũmĩnyua biũ. Kwa sababu kile kitu watu wamekosa, andũ nĩ magĩte kũgathĩrĩrio. Unajua niliketi chini na kijana mmoja ambaye amevuta bagi mpaka watu wameshangaa. Nikamketisha chini nikamwambia, nataka ufanyike rafiki yangu. Kaniambia, mimi nifanyike rafiki yako? Mimi? Wewe pastor ufanyike rafiki yangu? Akaniambia hii ukafanyika rafiki yangu, hii mambo yote ya bagi na vitu zote naacha. Nikamwambia kwa nini? Ni kwa sababu nimetafuta urafiki popote pale, kwa watoto, kwa wazazi, kwa familia yetu, kwa watu wote, hakuna mtu ananipenda. Ukanipenda mimi? Mimi naacha vitu hizo zote. Nikamuuliza, na ulianzaje? Akaniambia ni kwa sababu niliongea kwa nyumba yangu, kwa baba yangu na mama, nikawataka wanisikilize, hawakunisikiliza. Na sasa walipokosa kunisikiliza, nikiongea wananirusha, wanasemaga noguo we arithagia, hiyo ni maneno yako, ni hivyo tu. Na sasa mimi nikasema, wacha niingie nao wasikie. Sasa wanalia wakiuliza atabadilika aje, na ni wao waliharibu. Bwana asifiwe sana. It is always good kutegea mtu sikio. Njugire umuthi gĩtirĩ na thimu, koguo kĩrauma gũkũ gĩkaingĩra mwena ũyũ, kĩauma mwena ũyũ gĩkaingĩra mwena ũyũ ũngĩ, koguo mũtigatinde mũkĩmaka.
Tondũ noguo gĩũkire rĩ, gĩũke o ũũ. Tuendelee. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kutegea mtu sikio, umsikilize, maana kuna watu wengi hapa wamepotea huku, majirani wengi huku wanatafuta mtu wa kumsikiliza. Bwana asifiwe sana. Thursday kuna was it Thursday or Friday? Friday. Kijana amenipata kwa kanisa. Amenipata kwa kanisa, nilikuwa nafanya kazi hapo asubuhi. Akaniambia pastor, hakunikuta, sikuwa nimevaa nguo za pastor, kwa hivyo nilikuwa nafanya kazi huko. Akanikuta pale kwa mlango. Akaniambia nauliza kama hapa kuna mtu anaweza kunisaidia. Nikamuuliza kukusaidia aje? Unataka kusaidiwa aje? Nikafikiria ni kibarua natafuta. Akatoa karatasi size hii akanipea. Nikamuuliza iko na nini? Akaniambia iko na mambo yale yote naweza kusema, kwa sababu siwezi kusema kwa dakika hii, kusema kwa mdomo. Soma. Niliposoma alikuwa ameandika anaitwa nani, ametoka wapi, akasema ako na bibi na mtoto mmoja wa miezi 4, lakini amechoka na dunia, anataka kujiua. Na akaniambia naomba Mungu asaidie bibi yangu apate mtu wa kumsaidia na kumuinua pamoja na mtoto wangu, kwa sababu nimeshindwa na maisha. Haya, tulikuwa na mke wangu. Mke wangu ni pastor. Nikamwambia sasa ingia hapo uone yule pastor ameketi pale, muongee na yeye. Bwana sifiwe. Wakaongea, nikamaliza vile nilikuwa nafanya, nikaingia. Nikamuuliza kwa nini unataka kujiua? Kwa nini? Kwa nini unataka hii? Akaniambia shida ile niko nayo ni kwamba kazi yangu imeisha. Mke wangu haoni. Nikirudi nyumbani sina chakula. Yeye anasema atarudi kwao. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine wa mama ni vizuri muunderstand. Mzee akirudi nyumbani hana kitu, ni vizuri ufikirie. Si kupenda kwake amehaso. Amerudi nyumbani bila kitu. Amen. Mwathani agocwo. Wakati mwingine sio kumblast. Bwana asifiwe sana. Especially men are very delicate. Na sio men, ni wale wamezaliwa siku hizi, wengine wamekuwa delicate sana. Watu wa siku hizi wamelelewa na ile mchele na tu vitu twingine. Sasa huku wakuja kwa maa vizuri. Unajua sisi tulikuwa tunapewa ile madizi ya unatafuniwa madizi alafu unatolewa unawekwa kwa mdomo. Endelea kutafuna. Hiyo ndio tulilelewa nayo. Na sasa ukiamka sasa mpaka huku kunakuwa haraka. Sasa wa siku hizi hawana hiyo maneno. Ukimkosea kidogo anakuambia niwe nino deite. Naenda anajingonyonga. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa watu ukicheza na hawa watu hawa tuko na wao hapa. Si mtu anaaguka mtihani anaenda anajinyonga. Na ni kuanguka mtihani. Na mtihani sasa ni nini? Bwana asifiwe sana. Mtihani ni nini sasa anaanguka anaenda anajinyonga? Si ni kuonyesha huku hakuja komaa kabisa. Marabatara kuheo indo ciina omega 3. Thamaki na indo ingĩ cia mũthemba ũngĩ ũguo nĩgetha gũkũ gũkũre. Unakuta kimtu kiko na mwili size hii lakini huku hakuja kuwa. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo ya nyakati hizi. Halafu kijana ukiwa unaona urembo. Unaona urembo, amerebeka sana, amekuwa mnene. Halafu unasema, he, ndikuona mundu. Halafu oa yeye. Mwambie kesho hakuna chakula. Nakwambia kwetu hatujawahi kukosa chakula. Unaniambia hakuna chakula na ukanioa na huyu mtoto ngũgũtiga rĩu. Sasa kijana sasa amekuwa na shida hiyo. Amekuwa na hiyo shida. Sasa akaona hawezi kuvumilia tena. Kaacha bibi yake akiwa amelala. Kaandika kabarua sasa akasema naenda kujirusha kwa damu. Sasa akaja. Bwana sifiwe. Nikaketi chini nikamsikiliza akaongea. Kuna watu wanahitaji tu kusikilizwa. Bwana sifiwe sana. Nyinyi wanaume ambaye mko hapa, ni vizuri kusikiliza mke wako anasemanga aje. Ni uraigua athuri aya mwe guku tondu waga kumwitikiria aguthikiririe ni arithie kwĩ mundu ungi amuthikiririe. Bwana asifiwe sana.
Ndauga atia? Mwathani agocwo. Si unajua kuna hii ni obvious. Sisi ni wachungaji na pastor ni shahidi pamoja na mimi. The biggest percentage ya wale wamama wanakujanga kwa church, wanakujanga wasikilizwe na pastor, kwa sababu pastor ni mwanaume. Nimeacha mwanaume kule amekaa kama picha, hanisikilizi, naenda kusikilizwa na pastor. Pastor naye pale ni Kukaendaje tena? Nasema sasa kiria ni kibicagi koragwo nyumba. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwanaume, wakati mwingine kaa chini, sikiliza mke wako. Nyamaza hivi, sikiliza yeye. Wacha aropokwe, hata kama ni anaongeaga unasikia ni ujinga unaongea. Wacha aongee ujinga yake yote. Aongee ujinga yake yote, aongee, aongee mpaka amalize ujinga. Bwana asifiwe sana. Hiyo wakati ameongea maneno mawili unamwambia ndikwenda ũrimũ. Njeheria, njeheria wana ũyũ wanyu. No atumia mũkoragwo mũhana ciana nene. Sasa ukimwambia hivyo anakwisha. Anaondoka hapo anakwisha, anasema oh ndĩ kĩana kĩnene, ĩĩ nĩ ũkũngũrana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana. Lazima umpe nafasi umsikilize. Hiyo ujinga yake ndio hekima yake. Amen. Kwa mama, msikilizage wazee. Mzee haongeagi sana, lakini neno moja la mzee, it means a lot. It means the whole world. Akikwambia na hii maneno sitaki, ukirudia tena akwambia nilikwambia hii maneno, ukiambia, akikwambia mara ya tatu anaanzaga kuchibaga baada ingine. Ajagia kwibanga mwena ũngĩ, kahora kahora, ũgĩthitũka nĩ kweherirwo bara. Ndorai wega, niangalieni. Wazee hawaongeagi sana ati ashinde hapo akikuambia, ndiakwĩrire, si nikwambia maneno, si nikwambia maneno. Rĩu ndaragia ũguo. Anaongeaga na kuuliza, wewe umefikiria kufanya hivi? Na huoni ni vibaya? Na watumia ndio ni mahuthagia. Hiyo maneno unapuuza hiyo, it is very serious. Very serious. Very serious. Wamama wengi wameachwa. Ukiuliza mzee atakwambia twambirie hana tamurie kana ndamuririe. Rĩu athuri matiaragia mũno. Niona tũngĩcira na mũtumia wakwa nene magwo nĩ kũmũcirithia kana gũcira, no ndĩmwĩraga ithe ndiakwambĩirie hana. We gũkũ ũguo nduonaga nginya haha. Ni vizuri uone. Thank you, thank you. Ni vizuri uone. Amen. Wakati mwingine unaangalia mambo yale unaambiangwa na mzee. Mzee akiongea neno moja, it means the whole world. Fikiria tena. Uingie, ulichabue, uliangalie kama lilikuwa la kuonywa. Anza kujionya wewe mwenyewe. Mwathani agocwo. Asifiwe Bwana. Umuthi twaririe tukwaria iria ciothe tukaria riu tondu tutikiri na undu ungi, lakini ni vizuri uangalie upande huo. Bwana asifiwe sana. Tulianza kusema habari ya kuhesabu nini? Masiku. To maundu macio mothe mekwibanga-inĩ, iko kwa kujipanga. Lazima ujipange vizuri. Katika dunia hii tumeshindwa kujipanga kwa sababu tunaona kesho iko. There is always a tomorrow. Na hii tomorrow yetu tunaiharibu leo. Tomorrow yetu tunaiharibu leo. Tomorrow yetu tunaiharibu leo. Lazima upange mambo ya leo ndio inatengeneza kesho. Haleluya. Unajua mtu mmoja amefanya hivi. Ndio nimalize. Mtu mmoja ameachana na mke wake. Ni kwa wasungu. Wasungu unajua akitaka kuacha mke wake anamuacha tu. Wanaachana. Mke wake akamwambia, mimi ile shida uko nayo siwezi kuvumilia hapa. Itabidi nikuache. Siwezi kuolewa na mtu ambaye hana kitu. Nitakuacha. Kaenda akafile divorce na wakaachana. Walipoachana baada ya muda kidogo, yule mtu Mungu akambariki.
Akapata biashara kubwa na akapata kampuni, akaweka kampuni kubwa sana. Hiyo kampuni akaweka manager na secretary, akawaambia mimi msiwahi kunifanya introduction kwa mtu yeyote hapa. Mimi nitakuwa nikikuja, msiwahi kuambia mtu yeyote ameajiriwa hapa mimi ni nani, mpaka wakati nitakapowaambia. Sasa kwa hivyo alikuwa anakuja kama mgeni, anatembea kwa ofisi, anaangalia vile kazi inaendelea, alafu anaenda. Baada ya kukaa sana, akasunguka siku moja akakuta kampuni ni kubwa. Akisunguka sunguka, akiwa bali akaona yule mke wake, ex-wife, amekuja, ameajiriwa, ako kwa department fulani ya kazi. Akauliza, na yule anafanya kazi hapa? Akamwambia yeye ni mfanyikazi wetu na anafanya vizuri. Akamwambia sawa, utafanya hivi. Sasa anaambia manager, umpatie gari, umpee nyumba, umwambie sasa umweke kwa ile ofisi ya juu, ndiye atakuwa akihaya na kufaya watu wote wako hapa, akae hapa kwa hiyo kiti ya juu. Bwana sifiwe. Na akamwambia usiwahi kumwambia mimi ni nani, afanye kazi na umpatie shamba boy na umpatie security. Akapewa vitu zote, madoido yote, akapewa vitu, madoido yote na gari na kila kitu. Sasa siku moja kukawa announced kuna watu wanataka kuajiriwa pale, kazi ni kubwa, inahitaji wafanyikazi wengine. Halafu sasa kukawa na advertisement na whatever. Sasa yule mzee mwenye kazi amekuja na barua, anataka kuajiriwa kazi. Akakuja na ile barua, akaingia kwa ex-wife yake, akamkuta ndiye amekalia ile kiti ya kusuguka hivi. Si unakajua kale kakiti? Kalete particulars zake, akamwambia please, naomba unipee kazi. Unajua ile hali uliniacha katika hali mbaya, naomba unipee kazi. Bwana sifiwe. Huyo mama akachukua barua, akairarua, akamgonga naye kwa uso, akamwambia jambo moja, hapa unaweza kupata kazi ikiwa tu mimi nimekufa na nimewekwa kwa barafu. Nimewekwa kwa barafu. Na uende kabisa, sitaki kukuona hapa. Na ujue leo tunachukua watu wengi kazini, kwa hivyo sasa usinisubue, usifanye tempa yangu kuraisi, nisikufanye mabaya hapa. Mzee akaondoka pole pole, akaenda nyumbani. After one week akarudi. Akarudi kwake akiwa ameandika barua tena vizuri. Bwana asifiwe sana. Application na whatever ya kuomba kazi, akarudi kwake. Kapiga goti moja mbele yake akamwambia please, nakusihi unipee kazi. Akamwambia vile tuliachana, sitawahi kukupigia magoti mimi na sitawahi kukuomba kitu chochote. Na kwa hivyo sasa uondoke ama nikuitie security. Na akachukua kasimu kalikuwa kwa meza yake akafinya, ndio aitane kwa gate ya security, huyo mtu akuje aondolewe. Na security wakaja kwa sababu hawamjui yeye ni nani. Kumbuka hajafanywa introduction kwa mtu yeyote. Kwa hivyo walikuja wakamrusha nje na akaenda. Alipoenda after one month, sasa after one month ndio alikuja akaambia manager, I want you to introduce me to every worker in this place. Ataanza wapi? Kwa the highest office. Kwa nani? Kwa yule mama ex-wife. Walipoingia na manager hivi, kuingia tu, yule mama akamwangalia akamwambia, you again.
Sasa unajua manager haelewi ni nini kinaendelea. Yaani manager hajui. Akamwambia, this is so and so. He is the owner of this company. Bwana asifiwe sana. He is the owner of this company. Yule mama, wewe unafikiria alifanya nini? The owner of this company. Yes. Yule mama ambaye alikuwa amesema hawezi kupiga magoti, alipiga. Akatoka kwa ile kiti ya kusuguka akapiga. Akamwambia, oh, unajua mimi ukinia, akaanza mambo yale ya kusihi. Ukinifuta hii kazi, mimi sijui nitaenda wapi, sijui nitafanya nini. Unajua hii kazi inanitegemea na familia yangu na maisha yangu. Hata ukitaka turudiane, tutarudiana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi imepatikana sasa, manager mzee amekuwa mwenye kampuni sasa, kazi anaweza kurudiana. Sasa huyo mtu alikuwa anauliza swali moja, ni kumfuta, ni kumtolea ile madoido yote alipewa? Bwana asifiwe. Ni kumuitia polisi ama ni kumrejesha tena? Weka one yongika atia? Bwana asifiwe. Life is a moving wheel. Today you are down, tomorrow you are up. Bwana asifiwe sana. Today you are up, tomorrow you are down. Amen. Ukifanya jambo lolote katika maisha, remember there is always a tomorrow. Na hii mambo unafanya today, you'll be accountable tomorrow. Bwana asifiwe sana. Na utaulizwa swali kubwa ushindwe kujibu kesho. Nataka nikuulize swali ninapomalizia. Wale watu ambao walisikia, yani wakati yule mke wa Potifa alisikia ya kwamba Joseph amekuwa second in command. Unafikiria alisema nini? Unafikiria alisikia nini? Bwana asifiwe sana. Unafikiria alisikia nini? Ukifanya jambo leo, remember there is always a tomorrow. Mwathani agocwo. Kumbuka kuna kesho. Lile jambo unafanya leo bila kujali. Unajua watu dunia wamekuwa don't cares. If you become don't care today, tomorrow inawezekana ulipie hiyo don't care wako. Bwana asifiwe sana. Na itakuwa hatari kubwa sana kwako ukikosa maneno ya kujibu. Sherehe ilipoitanwa ya kwamba Joseph anaozwa msichana ambaye anaitwa Asenath, binti wa kuhani mkuu wa Misri, watu wote lazima wangeitwa, wale wa heshima, including mke wa Potifa. Amesimama hapo ajiangalilie yule mtu aliingiza gerezani akiinuliwa mbele ya macho yake. Ni vizuri wakati mwingine kufikiria. Bwana asifiwe sana. Whatever you do today, ujue inaweza kukugeuka kesho. Mwathani agocwo. Ujue huyu mwanamke alisikia kama anaweza kuondoka kwa hiyo ufalme asionekane tena, kwa sababu mfalme wa Misri alisema chochote mnahitaji msikuje kwangu, endeni kwa Joseph. Mke wa Potifaru amehitaji kitu kwa mfalme, anapitia wapi? Kwa Joseph. He is the second in command. Lazima angeinama. Wale watu walimuuza Misri, unafikiria walifikiria aje kukuta ya kwamba ndugu yetu ndiye mkubwa? Lile jambo unafanya leo bila kujali, ujue kesho unaweza kulipiswa mara nyingi sana. Linaweza kukufanya ukose maneno ya kuongea. Ndio Daudi akasema, unijulishe, unifanye nijue kuhesabu siku zangu. Jipange leo Kwa sababu kesho hujui mambo ya kesho. There is always a tomorrow. Amen. Kile kitu unafanya leo unasema hujali, anza kujali. There is always a tomorrow. Hallelujah. Yeah. Yeah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri. Yule mtu ambaye unamdharau sana, humjui atakuwa nani kesho. You don't know. Haujui. Haujui atakuwa nani kesho. Haleluya. Kwa sababu maisha ya mwanadamu haijulikani. Hakuna mtu anaijua. Hakuna, hakuna. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu aliniambia siku moja. Siku moja aliniambia jambo moja. Hakuniambia siku moja, aliniambia siku nyingi. Kwa sababu mimi kuokoka kwangu niliokoka sikuwa na nguo nzuri. Wakati nilikuwa nahubiri, nilikuwa na jacket moja ya purple. Wenyi na wale ndukamere. Yule dada yetu anajua kuokoka kwangu yule. Anajua. Bwana asifiwe sana. Mama Moneki anajua. Bwana asifiwe sana. Anajua vile nilikuja. Nilikuwa na jacket moja ya purple na sikuwa na kiatu kizuri. Hiyo jacket ilikuwa imekwisha huku. Mpaka ikiisha huwezi kuelewa kama ilikuwa white ama purple ama brown, huwezi kuelewa, ilikuwa imeisha kara. Saa hiyo ndio naye tumeenda kesha, mchungaji ameniita. Akasema yule kijana alikuwa na interpreter hapa akuje. Mungu amesema utafanyika mhubiri mkubwa na utahubiria watu wa mataifa. Kaniwekelea mikono, nikaanguka hapo. Sasa hawa watu, yule mama alikuwa ako karibu sana na mchungaji. Kwa hiyo sasa tulipokaa sana, si sasa nimeanza kuhubiri, nimeanza kufanya kazi, nimeanza kuendelea katika ibada na mambo mengine. Akaniita siku moja. Akaniita akaniambia, wewe unasemaga umeitwa. Watu wameitwa wanafanananga na wewe. Ni vizuri ufikirie tena. Wewe hujaitwa, wewe ni kujiita ulijiita. Wewe tafuta biashara ufanye. Nikamuacha. Unajua sasa siku hiyo hungeweza kuongea. Warie na mundu uria ukoragwo hakuhi na pastor. Ithe ndũgũkĩninwo nĩ pastor we. Tamalizwa na mchungaji. Siku hiyo hakukuwa mchezo. Unasukumwa, unarushwa nje. Alafu sasa umekaa hapo. Bwana asifiwe. Siku ingine akanikuta. Sasa siku hiyo tumeachana, nimemwacha sasa ninamuhepa hepa akiwa bali. Alafu wakati sasa nimeoa, niko tayari kwenda kuhubiri vizuri. Akaniita. Akaniambia, nilikwambia wewe hujaitwa. Nikamwacha nikaondoka. Nilipoondoka nikakaa miaka mitatu, 3 years bila kuonana na yeye. After 3 years si nimekutana na yeye tena. Akaniambia nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Wathire ku? Nikamuelezea mahali nilienda. Sasa by then nilikuwa Kirinyaga, tumehubiri. Injili inaendelea vizuri, eh? Umehubiri vizuri, eh? Watu wanakuja kanisa, eh. Bwana asifiwe sana. Akaniambia na mimi nimekutafuta, ndigagwo wathire kũ mũno tondũ nĩngoragwo na ndũmĩrĩri yaku na kuanga na ujumbe wako. Nikamuuliza ujumbe gani? Sasa saa hiyo nitafuta mtu ambaye anaweza kufariji moyo wangu. Unajua kuna wakati unasikianga unahitaji hata angalau Mungu alete ujumbe, kwa atumie mtu ambaye anaweza kukuletea ka ujumbe kwambia ndĩ hamwe nawe. Saa hiyo ndio alinikuta. Akaniambia wewe haujaitwa. Akaniambia Mungu akiniita vile amekuita wewe, naweza kumwambia agairi hiyo maneno. Ati Ngai angĩnjĩta ũrĩa agwĩtĩte we, no kũmwĩra ericũkwo. Saa hiyo ndio nahitaji Mungu anifariji. Kuanzia hapo nilienda nikalilia Mungu sana, nikamuuliza Mungu, wewe kwa sababu huyo mama amesema sasa mara nyingi sijaitwa, wewe uliniita.
Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wanaweza kukupeleka mpaka usikie ni kama haufai. Ĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũkora nginya ũiguage ta ũtagĩrĩire gũkorwo wĩ hau, kana ta ũtagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũhonoku, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kabiri ũkĩnyua njohi. Eh? Bwana asifiwe. Sasa nilipoenda kwa Mungu, kamuuliza, umeniita Bwana? Kasikia Mungu ameniambia nimekuita kwa sababu wale wote nimeita, hakuna mtu niliita mmoja kwa horn speaker na mwingine kwa upole. Gutiri mundu ndetire na mihehu na uria ungi ngimwita na horn speaker, othe ndimetaga undu umwe. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu wewe ndiye niliita, hawa wengine hawawezi kuelewa, hawawezi kusikia, kwa sababu hiyo sauti ni wewe ulisikia, sio wao walisikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wewe ndio niliita, hawa wengine si kuwaambia. Amen. Wewe ndiye utawapruvia ya kwamba wewe umeitwa. Amen. Kuanzia hapo nikaacha uoga. Amen. Ta imagine mundu ucio nituonanaga. Mwathani agocwo. Nituonanaga umuthi. O ucio woigaga ndirĩ mwĩte. Bwana asifiwe. There is always a tomorrow. Na unaweza Bwana asifiwe sana. Kendie kumwira uguo ngwendaga kumwira. Lakini ujue there is always a tomorrow. Kwa sababu wale walikuona ukiwa chini sana, kuna siku moja watakuona ukiwa juu, hawatakuwa na maneno ya kuongea. Ukiona mtu kwa sababu humjui, usiongee kitu. Usiongee, maana hujui atakuwa nini. Bwana asifiwe sana. Usiongee, usiongee, usiongee. Mchungaji alianza huduma yake ministry, akatoka kwa huduma ya CFF, akaenda akaanza yake. Pastor, nĩnjũĩ nĩ waiguire ciugo nyingĩ mũno. Ulisikia maneno mengi. Umecommit suicide, umepoteza njia, hauna mwelekeo, hauna mambo mengi. Lakini wewe ndiye ulisikia. Unajua wakati uliniambia we ni uraririkana twina haha na haha ũguo nyũmba waikaraga na haha nĩguo wanjĩrire nĩ woka haha. Ngikwĩra ĩkorwo nĩ Ngai mũraiguire, mũrũmĩrĩre Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi najua mtu akifuata Mungu, mtu hapotei. Ukifuata Mungu, lakini ukifuata sauti za wanadamu ni nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Na niĩ nĩngũmwĩra ũndũ ũmwe, msapoti huyu mtu, maana hamumjui, mutimũĩ, hamumjui. Bwana asifiwe sana. Hamumjui huyu, huyu ndiye baba yake huyu. Tumesikia amemuombea aokoke. Huyu ndiye baba yake, na kuna kitu amesema, huyu mtu ni mkubwa, lakini nyinyi hamjui. Mwathani agocwo. Tekai ũguo ĩ, mutige kũũria ciũria nyingĩ, mutige kwaria maũndũ maingĩ, mutige gwĩka maũndũ maingĩ. Support ũguo aroiga. You just support what he is saying. You just follow him. Mwathani agocwo. Nani alijua kunaweza kufunguka kanisa lingine wĩteithie? Mwathani agocwo. Ni mangapi mnajua? Unajua juzi nilimwangalia nikamwambia, wewe pastor, wewe endesha kazi. Inawezekana kuna watu wengine utasaidia ambayo huwajui. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengine watakuja kutafuta msaada kwako. Wewe endelea. Nilimwambia hivyo. Bwana asifiwe sana. Na ni kweli hivyo ninasema. Kuna watu wengine atakuja kusaidia watu wengine ambaye nyinyi hata nyinyi hamwajui. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kwa sababu mwito wa mtu ni Mungu anathibitisha, sio wanadamu. Wanadamu wanaweza kuangalia wakose kuona, lakini Mungu ndiye huona moyo wa mwanadamu, ndiye anajua, anauelekeza. Amen. Ukifanya mambo yote ukumbuke there is always a tomorrow. Amen. Naonanga huyo mama wakati mwingine akikuja ananiambia, pastor, nĩngwendaga tũhoe. Ngaririkana no wewe woigĩte ndirĩ mwĩte, rĩu ũmũthĩ ũrenda ngũhoere. Hey. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Bwana.
Ni vizuri wakati mwingine na yale unapitia wewe usijali, hata kama kuna watu wanakupuuza usijali, kwa sababu siku moja hiyo ni historia unatengeneza. Bwana asifiwe sana. Ni historia unatengeneza, na mambo hiyo itakuwa mazuri baadaye, utakuwa na mambo ya kusema na kuambia watu. Amen. Lakini ni vizuri kuendelea katika Bwana na usisahau kuhesabu siku zako. Ukihesabu siku zako utaanza kujipanga vizuri. Utapanga nyumba yako vizuri, maana hauna siku nyingi. Mwathani agocwo. Hata ukiona mmesubuana na mume wako sana, patie muda. Kwa hiyo mugutura miaka igana nake 2100 hamutakuwa pamoja. Kuna siku chache sana. You have few days, few days. Mzee, vumilia mke wako. You have few days, few. Matuko manini. Mwathani agocwo. Asifiwe Bwana. Hiyo sasa shida ikikuja, you have few days. Kihesabu masiku yako, hautakuwa na la kujigamba hapa. Hautakuwa na kujiona wewe ni mkubwa sana. You have few days. Bwana asifiwe sana. Hautakaa kama mtu wako na miaka mingi ya kuishi. You have few days. Bwana asifiwe sana. Hizo few days zitumie vizuri, zitumie kufanya mambo mazuri, zitumie kuinua watu wengine, zitumie kubariki watu, zitumie kujenga watu, because everybody shall give an account in heaven. Bwana asifiwe sana. Account kubwa sio ya wokovu sana, is because ya wokovu imelipiwa gharama. Ile utapeana account sana ni ya vile ulifanya katika dunia hii, vile mlikaa na watu, vile mlitembea. Na nidarikia. Inamisha uso wako umwambie Bwana, naomba unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Nenea Bwana dakika moja, mwambie nisaidie kwa maneno hayo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu hujasamehe, samehe. Kama kuna mtu ambaye unasikia ungehitaji kumuondoa kwa moyo wako, muondoe. Kama kuna jambo unasikia unaweza kubadilisha, libadilishe katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu, mwenye uwezo, mwenye fadhili. Tunaomba uko tusaidie kuhesabu siku zetu katika jina la Yesu. Ni kwa sababu siku zetu ni chache sana, tuko na siku fupi sana katika dunia hii. Tusaidie kujipanga, tusaidie kusameheana, tusaidie kusupport wengine, tusaidie kupanga maisha yetu, tusaidie kupanga njia zetu na nyumba zetu katika jina la Yesu. Tusaidie mfalme katika maisha yetu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu Bwana. O ribasaka rababoro bosanda rabaida bakara basika ribaina makato robona sereberia bakora basaida sharabai karabia tivaki alabi. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu mwaminifu, unatawala Bwana. Silabando boseri baka sharabaida bakala masando labona makoro boseketeria ribaidi bikia tivaki alaba mando seri makara basanda. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu mwaminifu, unatawala Bwana, unastahili sifa zote, unastahili heshima zote Bwana, unastahili mfalme kuinuliwa, unastahili kutukuzwa Bwana. Nani aliye kama wewe? Shirakatori basakaraba sherikaraba sokarabana labo karabaka yanda labi shereberi makura masanda. Wastahili sifa zote, wastahili sifa zote, wastahili utukufu, wastahili kuinuliwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kuheshimiwa katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna muweza kama wewe. Unatawala Bwana, unatawala mfalme. In the name of Jesus Christ. Nataka kuomba na watu ambao fedha zako zimefungiliwa. Umejaribu kuzisukuma, zimekataa kutoka. Unaweza kuja hapa tuombe pamoja na wewe. Njoo hapa, njoo hapa kama ni wewe mmoja wa wale. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen.